Na mimi nataka kuambia dada yangu Winnie Odinga, Winnie, usikae kwa nyumba. Baba yako alitoka na akatafuta kiti ya Lang'ata kama MP, then baadaye akakuja hapo ndio Wajaluo kamunini na akakuja kumfuata. Usilale na usikae kwa nyumba, dada yangu, toka nje, mambo inaenda kuharibika zaidi. Kiongozi okay, vile mnajua ni Gaucho. Iko yale nataka kusema kulingana na siasa ambayo inaendelea saa hii, na hii kitu nataka iendee party leader wetu Oburu Odinga, nani Oburu Odinga, Gladys Wanga, Simba Arati, rafiki yangu, bosi yangu Junet Mohamed and nani Abdul Samad. Kitu ya kwanza nataka kuongea kwa hii siasa ya Nairobi, yale tuliona leo ya kwamba Jalango amedeclare kuacha kiti ya Lang'ata na kuenda kiti ya Senate. Kitu ya kwanza ndugu yangu Jalango, hiyo ni mistake kubwa sana kisiasa, especially kwa jamii ya Wajaluo ambayo wako Nairobi na wale wako Ushago. Hiyo ni betrayal ambayo umebetray chama na umebetray Raila Amolo Odinga. Kitu ya kwanza, hiyo kiti kabla uende kiti ingine unge remain kwa hiyo kiti, kwa sababu sitting room ya baba, bedroom ya baba ni Kibra, sitting room ni Lang'ata. Sasa ile unawacha Lang'ata na unawachia basi, unawachia watu wengine kwa mali Wajaluo, Waluhya wako na namba kubwa na Wakikuyu na Wakamba, especially Luo na Luhya. Unakimbia unawachia mtu ambayo watu wao wako wengi hiyo area. Jamani, ha? Baba hakukuwa mjinga kukampeni kwako Jalango, alikuja zaidi ya mara sita constituency yote Nairobi, hakuna mali baba alitembea na aliinsist lazima hiyo kiti ya Lang'ata uchukue ili rudi kwake. Jamani Jalango, iko kitu unaweza cheka, hii kitu si comedy, hii ni real politics ambayo itakuja kukueat. Kama itakueat leo, itakueat kesho. Kwa sababu gani? Usipochunga watu wetu hawata kuvote mali unaenda hapo kwa Senate, kwa sababu hiyo ni kiti sahihi. Babu amesema anatoka Embakasi East, anasema anaenda governor. Hiyo ni kiti ambayo iko na mtu wetu. Wewe pia tena umedeclare juzi jana ya kwamba unaenda wapi? Senate, na babu anaenda governor. Saa hii tuko na kiti ya TJ Kajwang' na tuko ya Oluoch. Chances pia Oluoch na TJ Kajwang' kuchorewa ni rahisi, kwa sababu kitu moja hawa watu mshafanya ambayo mko mnaona, na nalaumu party leader wangu, mistake ambayo ulisema ya kwamba nyinyi mupewe tu kitu yote ambayo mtapewa mtachukua. Hii ndio mistake ambayo sasa mtakuja kuona effect yake na blunder yake katika ground. Si mnakula pesa mnaimba huko juu, mtapata mambo zitaribika na mtalia baadaye na mtalia late. Jalango, mali Raila Odinga yuko mali amelala, hawezi furahia na hiyo movie yako. Vijana ni wengi sana ambao wangeenda Senate. Na juu ndugu yetu babu ametangaza, alikuwa ametangaza kutoka zamani enda governor, isikuwe ya kwamba mnaenda kumfight huko mbele, especially ambayo wewe unatoka ODM, yeye anatoka ODM. Afadhali angepigana na mtu mwingine ambao kwa chama ingine, lakini isikuwe ya kwamba wewe ambao unatoka game Siaya County, babu anatoka sijui ni wapi huko God sijui wapi Siaya County, umewekwa upigane na ndugu yako. Aungekubali hiyo move, ungebaki kama ni babu kupigana na mtu apigane na mtu kutoka kwa chama ingine, asipigane na mtu kutoka kaunti moja kwa tribe moja kukuja kutafutana naye, kwa sababu the moment ukishasema ya kwamba unaenda Senate, hiyo ni kuzuia, si Saka, si Sifuna, hiyo ni kuzuia babu ambition yake na dream yake, ambayo mimi upande yangu tunaweza kosa kuagree na babu, naweza kosa kusikizana na babu, lakini tusifanye zile vitu zimekuanga na kina Oyugi PC, wakina Dalmas Otieno, akina Tom Mboya, wakina huko, tusiende na hiyo njia ya kwamba Mjaluo alikuwa anawekwa apigane na Mjaluo mwenzake.
Tunaweza pigana politically na mdomo, lakini isifike ya kwamba unataka ku make sure ya kwamba mtu umewekwa ili au nini hapo. We uoni, si tulikuwa na Bolo, na Bolo alikuwa mtu wa UDA, si mungewacha tena yeye face mtu mwingine huko, unaona? Lakini mimi Jalango aungekubali kwa sababu Babu akitoka Embakasi East, wewe utoke Lang'ata, hiyo ni viti mbili itakuwa imeenda, unaona? Then TJ Kajwang' na Oluoch pia wachorewe tayari, nani ashaenda Wanyonyi, hatujui nani atachukua Westland. Amuoni mistake hapo? Hata hii party yetu ya ODM amuoni hapo, amuoni. Na mimi nataka kuambia dada yangu Winnie Odinga, Winnie, usikae kwa nyumba. Baba yako alitoka na akatafuta kiti ya Lang'ata kama MP, then baadaye akakuja hapo ndio Wajaluo kamunini na akakuja kumfuata. Usilale na usikae kwa nyumba, dada yangu, toka nje, mambo inaenda kuharibika zaidi. Kiongozi wetu, party leader yetu alishatangaza ya kwamba sisi tupewe tu kitu yoyote. Inamaanisha mpaka hizi maviti zetu za hapa chini zitaenda. Hata MCAs msipochunga muta lose. Kama mutajipanga, ujue Oluoch kama itachukuliwa na Odalo itaenda na mtu mwingine. Mtawekwa mpigane, mpigane, mchukiane, then iende. TJ Kajwang' pia atawekewa mtu wapigane, wapigane, iende. So mimi naomba then mkitoka hapa Nairobi mnaenda ushago. Ushago pia mzurumbuane, upate watu wengine ndio wataingia. So mimi naambia watu wetu, fungueni macho. Baba Raila Odinga aliniambia vile viti Nairobi walichukua wakianza na Gumo. Walichukua viti mbili then wakajipanga. Ndio leo ikuwe baba amecontrol politics ya Nairobi mpaka kaenda kwa kaburi. Lakini vile naona Luo wanaenda kukua wasumbini ama watumwa hapa Nairobi. Vile naona vile mambo inaenda na mnapiga makofi, pesa imewekwa, mnakula tu, mnakula kama nguruwe, mubebi macho juu. Please, Gladys Wanga, oh, Gladys Wanga, group ya kina Opiyo Wandayi nani, please angalieni juu, muangalie juu, muangalie hii Nairobi ndio inakuanga heartbeat ya politics ya nchi. The moment imeenda ni hivyo. So mimi nawaambia muangalie, lakini Jalango, decision yako consider kabla umake, or else unaenda kufanya kitu hutasahaulika na hautaniniwa, hautasamewa miaka yako yote, political yako, hata ukipata pesa inakaa aje, hautawahi samewa. Please watu wetu, tuchungeni zile vitu tuko nayo kabla tuende kwa zingine. Na kama muoni mko oh, mtajua mjui. Mtajua mjui. Mimi naomba tu, mimi sina viti, mimi si MCA, mimi si MP, mimi si senator, na sijui kama nitapata kwa sababu mimi bado sina pesa. Saa zingine Mwenyezi Mungu ndiye anisaidie nipate pesa. Please angalieni mbele. Hii kitu na trend ya kwamba unaenda Senate, inataka kuachia Abbas. Abbas ni anataka kuchukua nini? Na Wajaluo wetu wa Lang'ata pia muangalie mbele. Msikule tu pesa eti mnaangalia pesa. Angalieni beyond hiyo pesa. Angalieni beyond hiyo pesa. Wajaluo na Waluhya na Kisii wale wako Lang'ata, muangalie beyond hiyo pesa. Hiyo pesa mnaona mnataka kuwekwa nayo, mtakuja kuregret na mtakuja kulia. Mtakuja kuregret na mtakuja kulia. Baba hakukuwa mjinga kumeka Kibera ikuwe sitting room, ikuwe bedroom yake na Lang'ata ikuwe sitting room. Muangalieni, wacheni kufungua ni tumbo. Mfungue tu tumbo mpaka msahau, isahau mpaka akili yenyu. Angalieni beyond 2027, mtakuwa wapi nyinyi Wajaluo?